Bana mtazamaji wa VOT Media, katika michuano hii ya Mudogo Cup niko na kapteni, yuko na Usinga hapa. Huyu ni kapteni wa timu ya
Ya IGUBINYA.
IGUBINYA FC. Walikuwa wanakichafua leo, wamecheza na timu ya Ibanda. Hawa wameibuka na ushindi wa goli 2-1, si ndio?
Ndio.
Hebu tuambie siri ya mafanikio ni nini?
Tunamshukuru Mungu, lakini pia tumefuata maelekezo ya viongozi wetu, wametuelekeza. Tumecheza vizuri, tumejituma, nimewashukuru wachezaji wenzangu, imetusaidia kupata matokeo.
Sawa, mwenendo wa michuano hii kwa upande wa timu yenu na timu zingine, kadri ambavyo siku zinakwenda uko vipi?
Naona tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko vizuri na kila tunayekutana naye nafikiri tutapambana tu kadri ya maelekezo ya viongozi wetu watakavyotuelekeza, tutapambana zaidi.
Sawa, nini siri ya mafanikio kwenye mchezo wenu wa hii leo ikionekana kwamba mmefanya vizuri kuliko wapinzani wenu?
Siri ya mafanikio ni kufuata maelekezo ya viongozi wetu wanayotuelekeza na sisi wenyewe kujituma uwanjani. Nafikiri ndio siri kubwa iliyotusaidia mpaka tumefanya vizuri siku ya leo.
Sawa, wewe unacheza namba ngapi uwanjani?
Mimi nacheza namba 9, 10, kiungo.
Leo hii ulizima namba ngapi?
Leo nimecheza namba 9.
Namba 9.
Ndio.
Ni mchezaji gani ambaye anakuvutia sana ukimwona unasema yes?
Wachezaji wapo wengi, kama kuna Dogo Hashimu naona anafanya vizuri. Ndio.
Sawa sawa. Na kitu kingine cha kumwambia mtu ambaye hajafika kwenye hii michuano au mkazi wa kata wa mtaa wa IGUBINYA hajafika, ni kitu gani ambacho anamiss?
Mimi nafikiri anakosa vitu vingi. Kwanza kuna vipaji vingi sana ambavyo vikiangaliwa vizuri na vikiendelezwa naweza tukafika mbali. Ni mashindano mazuri. Kwa hiyo tunawaomba tu wajitokeze waje kuangalia michuano, iko vizuri, vipaji viko vingi sana.
Sawa, una neno gani kwa diwani ambaye ndo muandaji wa michuano hii?
Diwani namwombea kwa Mwenyezi Mungu, anafanya kitu vizuri, anafanya vijana wanapambana, tunakusanyika, tunajiepusha hata na mambo mabaya. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuleta mashindano mengi zaidi, tunafurahi.
Sawa, mnajiandaje sasa kwa mchezo unaofuata?
Nafikiri tutafanya vizuri tu, kikubwa ni kusikiliza maelekezo ya viongozi na sisi wenyewe kujituma, na imani tutafika mpaka fainali.
Kwa pengine michuano hii bingwa anaweza akawa IGUBINYA?
Ndio.
Uhakika.
Inawezekana kabisa, ndio.
Sawa sawa, asante sana bana.
Nashukuru.
Big time.
Pamoja.
Huyo ni kapteni wa timu, usiondoke kwanza. Ni kapteni wa timu ya IGUBINYA. Unaitwa nani bro wa kufahamu wa Tanzania?
Mimi naitwa Pilo au Mwinyi.
Pilo au Mwinyi?
Ndio.
Pilo yule yule.
Yule yule baba.
Bana pamoja sana. Huyu hapa anaitwa Pilo, ndo El Capitano wa timu ya IGUBINYA. Mimi naitwa Comic Cliff, nyuma ya kamera ni MD6 Mtakatifu. Big time bro.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.